Habari za asubuhi, mko vipi? Okay, kila mtu anakubalianga makosa yake. Manake kuna fans wengine wamefungua akili yangu, wamesema ukweli nimesema, lakini nimesema hiyo kweli makosa ambayo sio sahihi. Thank you very my good fans and apologize for that. I apologize for that kwa sababu nilikaa chini najiuliza, kwani huyu jamaa anakasirikianga nini? Anakasirika kwa sababu gani? Kumbe some of fans wamesema na nimekubali. Nilisema ile kweli wakati mbaya, wakati Dave ako na shida mingi. Thank you. Kwa sababu kusema kweli ako na shida mingi. Mwezi ndio hiyo inaisha, narudi court. Sasa kuna stress. Let's pray for him so that ashinde hiyo case. And it's going to be very hard to win that case kama Fred is not there. So tufanye vyovyote ili Fred apone haraka arudi na yeye kwa hiyo case ambayo ako nayo. Oh, in fact, hao mafans ambao wamenifungua akili wamenisaidia sana. Maanake mimi nilikuwa na sira ile ya paka. Ushatoa paka. Paka ikishika barangeti ni vigumu sana kumtoa by the way. Ni ngumu, huwezi mtoa ovyo ovyo. Lazima ung'ang'ane. Unaweza kata hata hiyo barangeti ndio utoe hiyo paka. So, unajua mimi nilikuwa najiuliza kwani huyu Dave nimemkosea wapi? Mbona anasema watu wasimchangie na mislead his fans. So it's okay. Dave, mimi kwangu mimi hapa kama uliona vibaya, maybe my fans amefungua mkono macho yangu na I'm sorry for that. Kama ilikuja njia ambayo uja expect. But I'm not saying this because unirudi unisubscribe. Wale walishaenda nyinyi endeni tu. Endeni mkienda hivyo. I don't say that because watu wataanza kusema, oh, unaongea hivyo kwa sababu watu wanaanza kusubscribe. No, hapa YouTube we don't pray, hatubudu binadamu. Na tutakuwa tunafanya analysis na uoga. Hatuwezi fanya analysis na uoga. Uoga ni tukitaja tu hivi watu wanaenda kuunsubscribe tena. I don't need sympathy subscribers. Hiyo nene itafute subscribers Yugoslavia. Yene nitafute subscriber Yugoslavia ama Tanzania. Tanzania wananga wivu. Tanzania ni watu wazuri kabisa. Tanzania ni watu wazuri kabisa. Hawananga wivu na watu. We don't worship binadamu. We don't, kwa sababu his fans amenisubscribia. Hiyo ili nibaki nil, niende huko UK, Ukraine. Niende niombe subscribers huko. So kuna mali nimekubali. Unajua only a fool cannot change. And only someone ambayo mwenye pumbafu pumbafu hawezi kubali makosa yake. Nilisema ukweli, lakini nilisema wakati baya ambayo shida iko mingi. Hiyo nimeelewa na may God, I apologize for that. I've already apologized for that. Kwa wale wali ile kitu iliwaingililia, I think umenisamea kwa nini hapo. Dave pia ni wewe pia nimekusamea Dave kwa sababu wewe pia ulikuja na njia mbaya kuniita jina na hiyo imeisha. To let's proceed, let's focus on Fred. Vile Fred atakuwa sawa na hiyo itakuwa tu sawa ama namna gani? So mimi naye sikudanganyi, sitakuwa na uoga kufanya analysis ati nikisema hii watu wanaenda ku unsubscribe. Hiyo that mentality is very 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 bad. You should not have that kind of mentality, please. You should not have that kind of mentality. Mtu akifanya makosa anarekebishwa na mambo inaendelea. I think tunafaa tuishi hivyo. Kusema kweli, hiyo maneno ilikuja wakati mbaya ambapo watu wako na hasira, watu wako na hasira na Fred, watu kwa sababu Fred ni mgonjwa. So hiyo imekuwa hivyo and I think something like that. Let's just focus and Sina Dave alikuwa nasema nitume 30,000. Inamaanisha hata hiyo alikuwa na expect 30 lakini mimi nilituma 15. I dial nilienda kwa paybill 247 247 247 247, nikaweka namba yako Senior Dave, nikatuma 15K. Usiseme sikukutumia pesa. Mimi sitaki mtu ambaye anaribia jina langu. Last but not least, let's just put on prayers because things are not well on our side. And when Senior Dave, when Fred is sick, when he is sick, sisi pia tuko wagonjwa. We don't want to see Fred venye yako, kwa sababu Fred ni mtu ambaye alisimama na ukweli, alisimama na alikuwa transparent wakati alikuwa anasaidia Senior pale. So let's just focus on how atakuwa sawa na on how ataenda Senior Dave ataenda Zanzibar kumaliza yule mchawi. Otherwise, let's meet to the next episode for more analysis. Bye bye. Nawapenda sana. Bye bye.